And huyu, lakini huyu bwana huba lilinizidia, nikamposti mkono sijui kichogo, watu wakamnanili wakamtoa sasa wakamleta. Lakini wakati pia nafanya hivyo nilikuwa najua kwamba kuna uwezekano wa yeye, kwa sababu kuna watu wengi ambao mimi wamenizunguka wanamfahamu yeye ni nani, na pia kuna watu ambao upande wake pia wanafahamu. Lakini mfanya biashara, ana kampuni zake baadhi nchini France, China na some other countries in Africa, na anafanya vizuri, naweza nikasema ni mtu ambaye ni mfanyakazi sana, anafanya kazi kwa bidii. Yeah, and kwenda China mara nyingi obviously yeye ni moja ya sababu ambazo mimi zinanipeleka nchini huko, kwa sababu currently sasa hivi yuko kule kikazi, lakini pia mimi na mambo yangu mwenyewe pia binafsi ambayo nafanya kibiashara. Nadhani ikifika wakati sahihi watu wataweza kujua zaidi. So mimi sipendi kusema kitu kama hakijakamilika. Kwa hiyo yeah.
Mlikutana China.
Something like that video. Hiyo so details nyingine huko utakuja kuzijua mbele ya safari.
Ulionekana una baada ya wewe kumposti, yani kama ulimpa umaarufu wa huku Bongo, alafu na kama naye aliupenda kwa sababu akawa anaishi nayo, ila kuna DM zilikuwa zinaingia nyingi za wabongo wakimcheki na yeye kama wanataka range kwa dada, na wewe ukawa unazisoma.
Kwanza kabisa yeye sio mtu wa mitandaoni. Yaani sio mtu kabisa ambaye anapenda mitandao, naweza nikasema. Ni mtu ambaye kwanza ni mpole sana, nature yake ni mpole sana sana, and kwa sababu tu vitu vishafika mitandaoni na sio siri, ni mahusiano ambayo tupo, kwa hiyo anakuwa hana budi zaidi ya ku embrace it. Hata zamani alikuwa ana comments, lakini sababu watu walikuwa hawamfahamu, walikuwa hawazioni. Lakini alikuwa ana comments anafanya hivyo, lakini kwa sababu mimi ndo nilikuwa nafahamu, ilikuwa tuko katika in a very peaceful way. Kuhusu DMs na vitu vingine ni kawaida, ndugu zangu nawajua. Ndugu zangu nawajua, kwa hiyo ni kitu cha kawaida I guess. Mimi nimepata huwaga nina access ya simu yake, naweza nikasema hivyo. So yani kusoma DMs na vitu vingine ni kitu cha kawaida.
Ile party China ilikuwa ni ya nini? Tuliona white party ambayo wewe ulialika watu wengi ambao ni wabongo wanaishi kule.
Kwanza alinifanyia yeye ile party, na kwa sababu ya anasema kwamba kila nikienda China huwa nakuwa busy na kazi tu na kazi, na yeye pia akasema kwamba afanye party ya kunikaribisha Uchinani, yani official, cause nitakuwa naenda mara kwa mara, kwa hiyo ni bora afanye party ya kunikaribisha rasmi, na kulikuwa kuna watu wengi tu, hata upande wake walikuwa wengi zaidi. Yes, na tuliweza kualika baadhi ya ndugu zetu ambao wa Tanzania ambao wako kule, tukajumuika, tukaburudika, tukafurahia. Yes.
Ilikuwa kama ya watu wangapi? Ilikosti shilingi ngapi?
Siwezi kufahamu kwa sababu vitu vyote alifanya yeye. Yes, lakini ilifana. Yeah.
Okay. Ame play part gani kwenye Range Rover yako mpya?
Naweza nikasema kwenye range asilimia nyingi ni mimi, lakini obviously yeye kama mwanaume wangu ana mchango wake. Yes.
Ambao ni kama ni vipi, yani asilimia ngapi?
So I can't say numbers, I can't say numbers, but yeah.
Naomba nikurudishe kwenye DM.
Yes.
DM hizo ambazo ulikuwa unazisoma za wabongo ni DM za mastaa ama wabongo wa kawaida? Na kikubwa kabisa ambacho kilikuwa na DM alikuwa anamwambia nini kuhusu wewe? Ni mazuri au mabaya?
Kwamba Hamisa anaweka hizi show ni kama vile kuwakimbia maex wake kwamba sikilizeni, mimi na rich guy sasa hivi niko hivi na napendwa kwa namna hii. Wajibu kidogo mashabiki ambao wanasema.
Mtu yote anayenifahamu mimi kwa ukaribu ananijua mimi napenda sana mapenzi. I'm a loving person. I'm hopelessly romantic. That's what I can say. Kwa watu wanaonizunguka mimi hawaoni kama kuna tofauti, kwa sababu mtu yote ambaye amewahi kudeal na mimi ananifahamu mimi vyema. And sidhani pia kama nina sababu ya ku sijui tambia anybody, cause maisha unajua yanaendeleaga, and I can say I've moved on in a yani muda mrefu sana sana sana. Yes.
Wakati umeposti Range na vitu vingine, Mange aliingilia kati akawa anakutetea na wengine wakahisi labda unashindana ama unafanya show off, zikatajwa viwanja ambavyo unamiliki na ikaenda mbali hadi Lulu akatajwa humo, Elizabeth Michael. Yale yaliyokuwa yanaenda ni vipi? Yana uhusiano gani na Mange alivyokuwa anatetea? Ni vitu ambavyo labda alikufuata akaja public kuviongea labda kutoka kwako, ama ni yeye aliamua tu?
I wouldn't want to talk or nisingependa kuongelea sana kwenye hivyo vitu, lakini mimi kama nyie tu, mimi nilikuwa nimelala actually that day. Kwa hiyo wakati nimeamka Naingia social media nakuta vitu tayari vipo, actually vimeshaishia. Kwa kama nyinyi mlivyoviona, na mimi ndo nilivyoviona hivyo hivyo. Yeah.
Zile anazosema unamiliki hivyo viwanja sijui nini, ni kweli
Alhamdulillah, si haba. Si haba, yes. Yeah.
kwamba Hamisa ana zaidi ya viwanja viwili, vitatu, vingapi?
Alhamdulillah, Vido, yani kusema kweli sijakaa kinyonge, naweza nikasema hivyo. Nafanya kazi, so itakuwa hai make sense kama nitakuwa sina. Lakini alhamdulillah, nilipokuwepo leo sio pale ambapo nilikuwa jana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna chochote ambacho umeanza ujenzi? Kwa sababu wanasema ana kazi ya kununua magari, mbona hajengi?
Yani kwanza itakuwa pia weird kama mtu akihisi hata sina, hata kama nyumba ambayo nimepangisha itakuwa hai make sense. Lakini mimi sipendi sana kuongelea kuhusu vitu vyangu kwa sababu naamini kwamba mwenye nacho hajigambi na mwenye nacho hana haja ya kukitangaza kwa sababu mwenye macho anaona. Kwa hiyo mi naamini kwamba kama mliweza kupata nafasi kuviona hivi vingine katika wakati mwafaka, hivyo vingine pia vitaonekana tu. Yes.
Okay, ni kweli kwamba umeacha muziki, yaani tusitegemee ukifanya muziki tena?
For me, I've said this before and I'll say it again today. For me, music is a hobby. It's not a career. It's a hobby. Kwa siku nikiamka pia, nikiamua kuingia studio, ni mimi, inategemea tu na ratiba za kazi na ile yani shauku yangu kwa siku hiyo. Yes.
Okay, Hamisa, samahani.
Bila samahani.
Kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na juu ya mtoto wako Diana.
Eh,
Juu ya baba mtoto rasmi, yani baba yake rasmi ni nani?
eh, eh.
By the way, juzi kati ilikuwa ni birthday yake, si ndio?
Hivi juzi kati jana?
Nitegemea jana, I think, yeah.
Ah, okay.
Nitegemea pia tungemuona labda baba mtoto anamuishi na siku yake ya kuzaliwa labda. Hebu tuweke hii clear, Hamisa, tuambie baba rasmi wa mtoto ni nani?
Kwanza kabisa nisingependa kumwongelea mtoto wangu kwa sababu ni mtoto wangu wa miaka 6 sasa hivi anakuwa, kuna vitu ataviona. So I don't think for a child that is good for his mental health or anything. And sidhani pia kama nina kitu kingine chochote cha kujielezea. Nadhani muda wa kujielezea ulikuwa ushapita.
Linakuumiza hilo?
Hapana, I'm very good.
Mi nataka niongezee hapo.
I'm very good. I'm very okay. Mi ni mtu ambaye I'm just okay. Mi ni mtu ambaye huwaga naenda kutokana na mipango ya Mwenyezi Mungu. So kitu chochote ambacho mtu atakifanya kwa wakati huu ama kitatokea hakiwezi kuniathiri mimi kwa neno lolote lile, kwa sababu maisha tunayoishi yamepangwa. Ninaamini hivyo. Yes.
Pengine nataka niongezee hapo
Au tusubiri ulewe.
Oh.
kwenye hilo swala la baba. Nakumbuka kwenye post ambayo umemposti mtoto wako uliandika kuwa anakuza mwanaume bora.
Hey. Yes.
Unataka kutuhakikishia kuwa baba wa mtoto wako sio mwanaume bora?
Sidhani kama nilitaja mtu wakati naongea, wala sidhani kama niligusia wala kuni insinuate anything. Mimi nilichopost niliongelea mwanangu kwa sababu mimi na imani huyo ndio my priority. Yani my kids comes first. So mimi niliongea, niliandika na nukuu ni kwamba ninalea mwanaume wa baadaye ambaye mtoto wako wa kike atakuwa salama naye. I didn't mean kwamba watu wengine si salama. I said what I'm doing as a parent, as a mother, kwamba I'm raising my son and I'm hoping kwamba insha Allah kutokana na malezi yangu basi atakuja kuwa kijana bora sana huko mbeleni. Yes.
Okay. Niongezee tena hapo hapo. Unapoona mtoto wako anafananishwa ama kuwekwa na ukaribu sana na msanii Billnass, ni kipi ambacho kinakuingia kwenye moyo wako?
Hakuna chochote kinachoniingia kwa sababu naamini kinachoeleweka hakihitaji maelezo chochote kile, na nadhani mimi nilishaongea wakati ushapita, na nina imani pia Nenga pia naye alishaongea katika wakati wake, so hakuna kingine ambacho kimebaki kuongea. Yes.
Hauhisi labda kwenye hili inaweza kusababisha conflict between wewe na mke wa Diana?
Hakuna shida yoyote kwa sababu mimi na watu wote ambao wanazunguka wanajua ukweli uko wapi. Nadhani tu labda kwa wananchi ambao wao wameamua kushikilia jambo ambalo hatujui lilitokana na nini, ni wao wenyewe. Mimi it's very hard kujaribu kwenda kumwelewesha mtu kitu ambacho ukweli uko wazi. You understand? Sio nafasi yangu na mimi. Yes.
Hamisa huwa anaacha
Ah ah, wewe hebu niache.
sio mbaya ukashare na sisi. Mara nyingi huwa unaacha
Sikumbuki.
au unaogopa.
Sikumbuki bwana, hebu niache. Usinitie maneno Roger. Are we done? Are we done?
Okay, sawa.
Na swali moja.
Hamisa, tuzungumzie hapo, umesema kwamba wewe ni meneja amesema ni balozi wa makampuni kama 7, si ndio?
Yes.
Ukiangalia Hamisa katika miaka hii ya karibuni kuna mabadiliko yake kuanzia jinsi ambavyo lifestyle yake anavyoka kwenye mitandao ya kijamii. Umekuwa ukikimbia sana scandals na vitu vingine. Pengine balozi ambazo uko nazo zinachangia haya lifestyle yako kubadilika, na pengine management yako kuna muda unatamani ujibu vitu, lakini kutokana na principle umewekeana management au makampuni ambayo unafanya nayo kazi anakulazimu wewe kuishi katika maisha yako unaoishi sasa.
Mm. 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 Kwanza kabisa kama mtu anifahamu mimi, mimi sio mtu wa maneno. Maneno siyawezi. Sikulelewa hivyo na nina imani pia Mwenyezi Mungu hakuniumba hivyo. Yaani siwezi. Na ninaamini katika mtu yoyote yule ambaye ana tatizo na mimi, basi anapaswa kwanza anifahamu, pili awe na mawasiliano na mimi, tatu awe na access ya kunipata mimi. Kwa sababu kama hauna hivyo vyote sielewi tunakuja kukwazana ama kushindwana kwa lipi. Makampuni kazi yao wao ni kukupa kazi na kuangalia nani anafaa kwenye kazi. Wewe tabia zako ni za kwako wewe mwenyewe. Sidhani kama kampuni ziko in charge katika maisha yako wewe binafsi. Inategemea tu na wewe ukoje na hulka yako ikoje. Mi ndo niko hivyo. Yes. Siwezi kusema ni mpole, naweza nikasema labda mtaratibu au mstaarabu hivyo. Na labda watu wengi wanakuwa hawajazoea kuona mtu maarufu hivyo, lakini mimi sioni kama kuna sababu ya mimi kuwa napayuka payuka ovyo huko mitandaoni, kwa sababu mimi mtu ambaye namfahamu akinikosea na nina access naye, nitaenda nitamwambia sijapenda hichi, sijapenda hichi, na je, naomba kujua chanzo cha hichi kimetokea vipi. Na pia nikiona mtu ambaye hana busara na hahitaji maelewano, sina cha kufanya mimi, namwachia tu Mwenyezi Mungu.
Okay, sawa. Ukiwa moja kati ya celebrities ambao umepitia changamoto za kwenye mitandao kuhusiana na mahusiano yako, lakini uliongea au kuongea to that extent ukatoa mengine mengi ya ndani na mengine.
Mitandaoni leo sijaingia video, naomba niache.
Lakini ungeweza kushauri nini? Yaani mtu akiachana na
I've said this before. Hapa sasa hivi nitoka kuongea kwamba mimi nina imani kwamba ningependelea na imani kwamba kila mtu apatane na kuwe kuna amani. Sina kingine zaidi ya hapo.
Okay, mwanaume kumsema kwamba nilikununulia hiki.
Jamani, asanteni, asanteni sana, nashukuru. Nashukuru sana jamani.
Unapiga picha.